Naam. Sasa haya mambo ambayo ukiyafanya, lakini paena kitu ikhlas, utakuwa umepata radhi za Mwenyezi Mungu na upendo wa mume wako. La kwanza kabisa ni atwaa, ni kumtii mume. Lakini ile la kumtii mume silitaji kwanza nikalisherehesha, hebu niingie kwenye hivi vidogo vidogo hapa, viandike ukavifanyie kazi. Na visema sema sana kwenye mihadhara yangu, ni watu wamevisahau, hawavifanyii kazi vitu hivi. Andika kwanza, kula pamoja na mumeo. Kula pamoja na mumeo kwa ikhlas. Unapokula pamoja na mumeo sio mala hivi wala na yeye ala wala, yani ina maana unamlisha mume wako. Tonge unayoinyanyua ukampa mumeo unapata thawabu, ni sadaqa. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau katika mambo mazuri, mambo mema, kitu chochote, hata kama ni ukikutana na mwenzako kwa tabasamu, ni sadaka ile. Hujui ni kitu gani kitaingiza uzito katika mizani yako. Kula pamoja na mumeo. Na kama mumeo achelewa, jamani, kuna vitu kama washindwa kumwambia kwa maneno. Nyinyi watu wa Mwanza huko hamtumii makawa eh?
La.
Makawa mwatumia?
Zamani.
Maana old is gold.
Zamani.
Old is gold. Mapenzi ya zamani. Kuna vitu vinaitwa, kuna vitu mutaghayyirat na athawabit. Kuna vitu siku zote vipo hata mpaka mwisho wa dunia, na kuna vinavyobadilika badilika. Kawa jamani, kawa mwalijua la kaa wapi? Kawa wafunikia nini? Mimi nikiona akina mama watu wazima ndio nakumbuka hiyo old is gold. Leo mmeondoka mmepata ma hot pot, imekuwa na hot pot sijui tatu dabo zimekaa namna hii. Hot pot nini wewe? Washindwa kumtengenezea mumeo mahaba. Haya, iandike hot pot, iandike ujumbe, utaandika wapi? Andika. Lakini mume achelewa kuja nyumbani, umemwekea chakula pale, umefunika na kawa, alafu kabla hajafungua lile kawa limeandikwa vipi? Ujumbe wa kutaka mume awai nyumbani ni upi? Kina mama niambieni hapa dakika moja. Aha. Umeandika kwenye kawa, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Wewe kaa na hotpot zako hizo. Nkula huna sara juu babu. Yanywe maji mie. Hawa watu wataka kuandikiwa hivyo makawa, wachelewa mno hawa. Katoka msikitini kaingia kijiweni ustadhi, muandikie hiyo. Maana waona ukitumia mdomo itakuwa ni kasheshe hapo. Upo mwalimu? Ukitumia mdomo, maana waume wengine ukinyanyua mdomo umekuwa kasheshe. Basi wewe unatumia vitendo. Tena lile kawa fanya kama kulipiga piga ile aliangalie hivi. Na wewe umesogea pale, umeuramba, umepiga ile wanja, wanja mwezi 9, mwafahamu? Ule wanja unaoitwa mwezi 9, mwaufahamu? Mkiangalia mwezi Ramadhani mwezi 29, kile kimwezi mwakionaje? Kikoje kile kimwezi? Ndio wanja unaotakiwa kupigwa, sio wanja kama enda kwenye ngoma za mashetani. Jiwanja limetapakaa sehemu nzima, kiwanja chatakiwa kile. Macho yametulia vizuri, umekaa hapo na kawa ndio limeandikwa maneno hayo, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi, njoo mume wangu nkulishe na mimi ulishe. Ndivyo inavyotakiwa.